Katika kaunti ya Busia ambapo familia moja kutoka kijiji cha Mundembu katika eneo bunge la Nambale kaunti ya Busia inalilia haki baada ya mwanao kupigwa risasi na kuaga dunia siku ya Jumanne wakati wa maandamano mjini Kibwezi kaunti ya Makueni. Mwendazake Dennis Lubanga mwenye umri wa miaka 36 na baba wa watoto watano anadaiwa kukumbana na mauti yake alipokuwa katika shughuli zake za kawaida na wala hakuwa anashiriki maandamano hayo. Alizungumza na familia hiyo mwanahabari wetu Jeremy Omondi.
Nyumbani kwa Joseph Lubanga kijijini Mundembu, wadi ya Buhayo Mashariki na ubunge la Nambale, wingu la simanzi limetanda, familia na majirani hapa wakiomboleza kifo cha Dennis Lubanga, kijana wa boma hili anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi Jumanne mjini Kibwezi katika kaunti ya Makueni wakati wa maandamano. Kwa mujibu wa wazazi wa marehemu Bi Emily Lubanga na Joseph Lubanga, Dennis amekuwa akifanya kazi katika kampuni ya Makonge huko Kibwezi na alipigwa risasi akiondoka kazini jioni ya Jumanne.
Ya kushutiwa mtoto ndiye alinipigia simu, alikuwa anatoka Nakuru, akanipigia simu akaniambia mtoto yako mahali yako wamemshuti kama anatoka kazini. Alikuwa anaenda kwa duka kuchukua pesa yake, alikuwa amepewa pesa ya kwenda kuchukua pesa yake, ndio akashuti yeye kama anaenda kuchukua pesa yake.
Ilikuwa juzi tukapata habari ati kijana wangu ameshutiwa. Sasa nikasitikiti, nikakawa na huzuni sana. Nilikuwa na huzuni sana hata paka sasa ningali nina huzuni.
Marehemu Dennis, baba wa watoto tano, amekuwa Kibwezi tangu mwaka 2015 na mauaji yake yameiacha familia hii pamoja na wakazi wa kijiji hiki kwa huzuni tele.
Ama sisi wazazi wake hatuna mbele, hatuna nyuma. Huko kwenye alishutiwa huko ni Kibwezi, huko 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 huko. Huko ni mbali. Sasa sijui atafikaje huku.
Yaani kwa pitia nimpitiwa site alikuwa yaani akiamua kufanya kitu yake mwenyewe anafanya ile, wewe unaona hii kitu ameamua amefanya. Sio ati ile kitu utaambia afanye, akishaamua nataka kufanya kitu fulani anafanya tu mwenyewe.
Tunaomba tu haki itendeke kwa Dennis kwa sababu maisha yake yamekatisiwa. Alikuwa mlezi kwa familia yake, yeye mwenyewe alikuwa anajitegemeza na familia yake, lakini sasa maisha yake yamekatizwa. Kile tu ninaomba kwa serikali, haki itendeke kwa Dennis.
Hata yeye hakuwa kwa maandamano, yeye alikuwa anaenda tu kwa shughuli zake akitoka kwa nyumba yake na kashutiwa na polisi mmoja. Sasa tunaomba serikali itusaidie, iingilie hiyo maneno.
Kwa sasa mipango ya kurejesha mwili wa mwendazake Dennis nyumbani inaendelea, familia hiyo ikiitaka serikali kuingilia kati na kuisaidia katika mipango hiyo ya kuusafirisha mwili huo, kwani hawana uwezo wa kifedha.
Mnisaidie vile mwili wa kijana wangu anaweza karudishwa huko nyumbani. Sina mbele, sina nyuma, hata tayari ameniwachia watoto. Hao watoto hata sina, sijui vile ndawasaidia.
Kwa sababu hatuna namna, hatuna vile tunaweza mleta kutoka huko mpaka huku na tukamsike. Tunaomba serikali tusaidie hata kupepa hiyo mwili kutuletea huku tupate vile tunaweza sika.
Hatuna namna yote vile tunaweza fanya, hata unavyokaa vile mnavyoona boma pia baba yake pia ni mtu alipata accident kitambo na miguu zake hawezi fanya kazi. Mama pia mgongo ndio ile. Mgongo pia mama hawezi fanya kazi nzito. Kwa hivyo inakuwa ni kazi ngumu, na hata majirani pia tumejaribu vile tunaweza, na ni kitu cha kushtusha pia, hatukuwa tumejipanga na kitu chochote.
Nikiwa kijijini Mundembu, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.